Wakizungumza kwa wakati tofauti, wakazi na wazazi wa eneo la Mlandizi A wamepaza sauti zao kwa kusema uvumilivu una kikomo kwa binadamu, hivyo wanaiomba serikali iwasaidie.
Lakini haya matukio kama ikiendelea hivi, mwisho wa siku sisi wananchi ndio amefanya tukio, labda mtu kafanya vile, wamemkamata, wamepiga, wameua. Hata huyu kijana aliyofanya tukio hapa juzi, watu walikuwa na hasira, wanataka kuua, lakini tukasema hapana, tuchukue sheria mkononi, ngoja tuone serikali itatusaidiaje.
Sio mara ya kwanza wala mara ya pili, tunashangaa anarudi tena mtaani, mitaani anarudi anafanya tukio la pili. Kwa hiyo kusema ukweli, juzi tulikuwa na hasira, na tena hasira kali, tulikuwa tunataka tunyonge, na mwenyekiti naona na mwenyewe kwenye sheria anazo ya kusema kwamba wananchi wasichukue jukumu kwa sawa kwa kwenye kitongoji changu.
Wazazi wa mtoto ambaye jina lake linahifadhiwa wanaelezea jinsi tukio hilo lilivyokuwa.
Ilikuwa siku ya Jumapili saa 10 jioni. Nimetoka zangu kuoga, nimemwacha hapa kakaa anacheza. Kaingia ndani nikaswali. Sasa baadaye nilipomaliza kuswali nikatoka nikamuuliza dada mtu, "Mdogo wako yuko wapi?" Akasema sijui yuko nyumba ya pili, sijui kwa ngoja nimtafute.
Nilipita mimi nikabidi nimwite, "Bwana, hebu njoo, unasemaje mzee?" Nikamwambia mimi njoo kwanza, huyu mtoto umetoka naye wapi? Akasema mimi nimempata hapa hapa, yani kampata pale pale katika ile njia panda ya njia ya Bagamoyo. Mimi nikamwambia wewe kama mtoto umempata hapa, wazazi wake wanamtafuta, inakuwaje wewe unani ukae naye masaa chungu mzima tangu saa 9 mpaka saa hizi?
Akanchukua hapo hapa nyumbani, chukua nyumbani, kapeleka bondeni, kapeleka bondeni, nyingine ndugu wake mdomoni huku, na nyingine huku kanipeleka kule barani, kanirudisha nyumbani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa Mwasiti Pembe ameweka bayana jinsi alivyopokea swala la mtoto huyo mara baada ya kufikishwa kwa mtuhumiwa kwenye ofisi yake akiwa na wazazi wa mtoto na wananchi wa eneo hilo.
Peleke kwa daktari, daktari yeye ndio atapata ufumbuzi kwa kutuambia kwa huyu mtoto amebaka.
Sambamba na hayo, nimefika hadi ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi mwandamizi Wankyo Nyegesi. Lengo langu ni kutaka kufahamu swala hili kama wanalifahamu na wanalizungumziaje.
Mnamo tarehe 19 majira ya saa 9 ya mwaka huu na mwezi huu huko Mlandizi, kata ya Mlandizi, tarafa ya Mlandizi, wilaya ya polisi ya Mlandizi, mtuhumiwa Bwana Dismas Sylvester ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi alimwiba mtoto mwenye miaka 3 na kwenda naye katika vichaka ambako kuna mashamba ya kilimo cha mboga mboga.
Mariam Songoro, AzamNews, Kibaha, Pwani.